Chief Morison Moses, huyu ni katibu wa Machinga. Tumekuja jamani, lakini tuunge mkono soko letu la Saku, tufanye bidhaa twende tukanunue chochote pale.
Ndio.
Namuomba Chief Moses, ehe, ndugu yangu huyu ambaye ni katibu wa Machinga almaarufu kama Shuma, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, si ndio eh? Ehe. Bwana Dida kapigwa na kichuma kizito. Lakini pia afisa habari na mawasiliano wa Machinga ndugu yangu Masudi Issa Chauka, na kuomba pia hapa tuje kuzungumza dakika moja tu, tuzungumze faida za soko letu la Saku, faida kwa kama wa Machinga pia.
Hey. Dida Dida anachekea tumboni.
Tuanze na katibu hapa.
Halo. Halo.
Watu wamekuja na maji kutoka na madumu kutoka nyumbani.
Kisikia gere mama, gere mama.
Jamani, karibuni sana, karibuni sana.
Asante, asante, asante.
Tushawakaribisha Dida.
Kumbe
Wamachinga we. Wamachinga safi. Mko poa? Wamachinga nye kweli au? Kwa majina naitwa Chief Morison Moses Jumanne. Naitwa Chief Morison. Jina langu kamili kabisa Morison Moses Jumanne. Simba oye! Yanga oye! Jamani, mimi ni katibu wa Wamachinga mkoa wa Dar es Salaam kupitia shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania, pia ni afisa habari na mawasiliano wa Machinga Taifa. Tumealikwa hapa kuja kutembea, kuja kuangalia ndugu zetu wa Machinga waliohamishwa kutoka maeneo ambayo yalikuwa hatarishi. Sasa tumekuja kukaa hapa. Sina mengi ya kusema, niwashukuru. Nimetembelea maeneo, nimepata changamoto nyingi, nimeziona nikiwa na msemaji wa Machinga. Yeye ataongea mengi, atasema zaidi. Karibu.
Wamachinga oi! Asante sana ndugu zangu wafanyabiashara ndogo ndogo, kwa sababu sisi kidogo ni wanahabari, kusimama na hivi vitu ni mambo yetu. Jambo la kwanza lazima tumshukuru mama yetu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Naamini bila yeye leo tusingekusanyika kwenye maeneo haya, hata dadangu tusingemuona leo, Juma Mlokole tusingemuona. Tunaonana kwenye mitandao. Leo ametuleta kwetu kwa niaba ya dada yetu Jokate, kwa niaba ya kutekeleza kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa jina ndugu zangu, naitwa Masudi Issa Chauka, msemaji wa Wamachinga mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sisi ndio wanaharakati wa Wamachinga ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, na tunashirikiana vizuri na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kudrafti maeneo ambayo tunawahamishia Wamachinga na kuongea nao baadhi ya viongozi waliokuwepo kwenye zoni. Kama hapa kwenu tunaita zoni. Ndio maana leo hii tumepata mwaliko mkubwa sana kwa dada yetu, shangazi yetu, mkuu wa wilaya wa manispaa ya Temeke, dada yetu Jokate. Tuna mengi ya kuongea, lakini tutaongea akishafika dada yetu Jokate, kwa sababu tuna maongezi kwa niaba ya Wamachinga. Kuna changamoto tumeziona kwenye hili soko. Ndugu zangu wa Machinga, sisi tunajitambua, lazima kuna vitu na vitu viombe ndani ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ili katika soko letu liwe rafiki kwa niaba ya Wamachinga wote mliokuwepo kwenye maeneo haya. Na waisi au nasi wa machinga wenzangu, tusiweze kurudia kwenye maeneo tuliyotoka kufanyia biashara zetu. Tunapopewa kwenye masoko kama haya, tujitokeze kwa wingi, kwa sababu leo hii unapopata maeneo rafiki ya kufanyia biashara zako, hata serikali yetu tutapata fursa kupitia haya masoko. Tukumbuke kuna mama yetu Rais, kuna pesa kwa niaba ya wamachinga. Hiyo pesa ya wamachinga, ndugu zangu wamachinga, huwezi ukaipata ukiwa huko barabarani kule. Utaipata ukiwa uko katika maeneo kama haya, maeneo rasmi ambayo serikali wao wanayatambua. Ndio maana hata leo mmetuona sisi tumekuja kwenye maeneo haya, ina maana mnatambulika rasmi na serikali. Na wahisi sana wamachinga wale wote mliohamishwa kwenye maeneo, turudi kwenye maeneo yetu. Nimekuta vibanda viko wazi vingi sana, sio vizuri. Leo mmejenga, muko hapa, naomba muurudi kwenye maeneo yenu mfanye biashara zenu. Leo wakija viongozi, kuna vitu tutaviomba, changamoto zenu tunazo, tutaomba viongozi hapa, ikiwezekana hata tutatulia hizo changamoto. Sina mengi ya kuongea na maongezi mengi kwa niaba ya mkuu wetu wa Temeke Jokate.
Hatari. Haya, asante sana jamani, Wamachinga oe.
Asante dada Dida.
Na kama nilivyomsikia ndugu yangu Masudi, Ndo Masudi ndo wale kama mjui ile. Ukinunua beseni hili kwa leo kwa promotion shilingi 5,000, lakini ukienda kulikuta kawaida ni shilingi 11,000. Umeelewa vizuri Juma, eh?
Bwana Mansur.
Bwana Masud.
Masud.
Bwana asanteni jamani.